Anjella kulikoni? We know bidada kutoka Konde Music Worldwide, the queen herself, amekuja kwenye Insta story yake wakati mwenzake Zuchu akiwa amedondosha hashtag nyumba ndogo. Basi yeye Anjella akaja katika Insta story yake akaweza kutype akaandika "Mimi si size yako", akaweka kimoji cha kung'ong'a afu akaweka kimoji cha utajiju. E bana, tukaanza sasa kujumlisha matukio ya kwamba maybe ile ngoma hashtag nyumba ndogo imetumwa direct dedication kwa Anjella kutoka kwa Zuchu, ama imekuwaje? Tunajua vita ya Konde Music Worldwide na Wasafi bado ipo, bado ni changa, ingawa wote basi wanajitahidi kufanya kitu kwenye business, lakini tunafahamu kabisa ya kwamba bana, kuna mvutano kati ya huku na huku, and that's why sisi tunasema ya kwamba Anjella ameweza kuandika ujumbe huo. Sisi tunasema ni vya nani mama? Nani huyo ambaye ameweza kupewa hiki alichopewa siku ya leo? E bana, ujumbe wa Anjella sasa hivi umekuwa ni gumzo huku kwenye mitandao ya kijamii. E bana, katika moja kati ya kitu ambacho watu wakitegemea wamesema, kwani hilo povu ambalo amelitoa Anjella Easter ni la nani kutoka kwenye Insta story yake? Nani kamvuruga Black Angel? Nani amemvuruga Black Angel mpaka ikampelekea yeye kuweza kutoa hicho alichoweza kukitoa? Watu wengi tukiamini ya kwamba maybe hiyo hashtag nyumba ndogo kuna namna ambavyo itakuwa inahusika kwenda kwa Anjella ama itakuwaje? Kama umeweza kusikiliza ile ngoma utakuwa unaelewa hicho ninachokizungumza. E bana, ngoma hile tunasema kwamba ni singeli ya kwanza kutoka kwa Zuchu, lakini pia tumeona ni kwa namna gani ambavyo ameweza kujitahidi. Lakini pia tukiangalia ni bidada ambaye amekaa kule kwenye industry, ana deserve vitu vingi, ana deserve hongera, ana deserve vitu vingi. Lakini tukija kwa Anjella ambaye sasa ameweza kutuwekea hilo povu katika Insta story yake, akaandika hayo ambayo ameweza kuandika na sisi tukaweza kujionea. Sasa tunabaki na maswali, kwani ili povu nani ambaye ameandikiwa na Anjella na ni nani ambaye ameambiwa kwamba sio size ya Anjella? By the way, tunajua Anjella sio size ya msanii yoyote, kwa sababu tukisema tumlinganishe na Zuchu, Zuchu amekaa muda mrefu kwenye industry sasa hivi ana mwaka na miezi kadhaa. Lakini tukija sasa kwa bidada Princess mwenyewe African Nandy, ndio kabisa hawezi kujilinganisha naye kwa sababu anamheshimu balaa. Lakini tukija kwa wasanii wengine wengi ambao tunawajua ni wasanii wa kike kwenye industry ya muziki, basi tunaweza tukasema kabisa kwamba bado Zuchu ni moja kati ya bidada ambaye tunaweza tukasema labda ndio yuko kundi moja na Anjella, kwa sababu wote ni wachanga kwenye industry. Lakini hao wengine wote tunasema ni ma legend kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wao walishaanza kabla yao. Kwa sababu sisi sasa hivi kwenye industry tunayemwangalia msanii mchanga ambaye anajua kufanya vizuri, anatengeneza hit song, anafanya nyimbo, tunamwangalia Zuchu pamoja na Anjella. Lakini baada ya Anjella kuweza kuandika sasa hicho kijembe kwenye Insta story yake, watu wakauliza kwani vipi hivi, ina maana Anjella ameshakuwa amekuwa kiasi cha kwamba anatupika dongo sisi na vitu kama hivyo. Huu ujumbe utakuwa ni wa nani? Kwa sababu hajatuwekea direct, unaona. Sasa akasema kabisa ya kwamba hivi jamani, huyu mtu sasa ambaye anamfanyia fitna Anjella, anamsababisha mpaka anaropoka vitu kama hivi kwenye mitandao ya kijamii, amuoni kwamba Anjella ni mdogo? Mbona tu ana ngoma zake tatu na ngoma moja ndio ya kwake kabisa na ingine ya pili hashtag kama ndio mbili ambazo zina uhalali wake. Jamani, mbona kama wanamuonea na vitu vingine vingi ambavyo watu wengi wamevizungumza. Kiukweli watu wanasema jamani, ni kweli Anjella ana ngoma hit mbili ambazo zinafanya vizuri, ni kwa nini wanataka kumwanzisha huyu bidada awe na makelele? Kwa hiyo watu wakawa na taswira tofauti kwamba kuna mtu ambaye itakuwa amemchokonoa Anjella kwa namna moja ama nyingine, ama ni vita anapigwa chini chini kwa namna moja ama nyingine, mpaka vikampelekea basi yeye kuweza kuandika huo ujumbe katika Insta story yake. Na sisi tunamfuatilia kwa sababu she's the queen herself kwenye Konde Music Worldwide, na pia tunategemea lolote kutoka kwa Harmonize, lakini pia kwa management yake nzima waweze kuzungumza jambo, atuambie why, kwa nini hii kitu imekuwa hivi, kwa nini Anjella ameweza kuandika haya ambayo ameweza kuyaandika. Sasa ili usipitwe na usipate update kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea behind the scene huko na mimi Aniana, lakini pia kisha una subscribe na unatana notification, alafu utavipata vyote ambavyo viko nyuma ya pazia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutoka kwa Anjella the Queen herself, kutoka Konde Music Worldwide na Konde Gang for everybody. Bye bye.